Tunazungumzia mti wa kisamvu, muhogo kwa lugha nyingine. Muhogo ni mmea pori, lakini una umaarufu mkubwa kwenye swala zima ya kitiba. Tukizungumzia mmea pori, maana yake kwamba ni mmea wa asili yake ni porini, na lakini umegundulika inatoa vitu vya aina tatu ambavyo vina msaada mkubwa kwenye mwili wa mwanadamu, kwamba inatoa ile mizizi yake ni chakula, lakini pia majani yake ni mboga, na ule mti wake unafanya kazi nyingi. Unaweza kufanya kazi kwenye swala zima la kuni, lakini pia unaweza kufanya kazi kwenye swala zima la tiba. Lakini nataka nikupe ajabu ya muhogo, ama tunazungumzia cassava tree. Cassava tree ni sehemu ya mti ambao una maajabu makubwa kwenye kuharibu ama kuneutralize uchawi, mambo ya ubaya, lakini pia una msaada mkubwa kwenye kuharibu dhamira ya watu wabaya. Muhogo majani yake, ukichukua majani ya muhogo na ukichukua magome yenyewe ya muhogo na ukichanganya na majani ya mbaazi, ukikausha kwa pamoja na ukatumia kama kwenye maji moto ama uji mwepesi, inasaidia kwenda kuharibu mtu ambaye amelishwa vitu vibaya. Kuna baadhi ya watu wengine wanaweza kusema kwamba tunachokizungumza kama hawataki kukielewa, lakini tuna maana kwamba vitu vibaya vipo na watu wanalishwa, kwa sababu tumeweza kupokea kesi nyingi kwamba mtu amelala usiku, anaamka, amelala usiku, akiamka usiku anaona ana nyama mdomoni, aliyakuwa yeye hiyo si kabla hajalala hakula hiyo nyama, lakini anaamka anakuta ana nyama mdomoni, lakini cha ajabu milango amefunga. Sasa kuna ambao wanakustukia hiyo hali iko anaamka anakutana na hiyo nyama. Kuna watu wengine wanaamka wanahisi wamekula kitu, lakini hicho kitu hakionekani, maana yake kimeshaenda. Sasa kishafika kwenye sehemu zingine za mwili kama tumboni, zinaanza kuleta athari nyingine. Unaanza kupata magonjwa ya ajabu ajabu, lakini pia magonjwa hayo hayasikii maombi wala hayasikii dawa. Ukiuliza nini huyu mtu anaumwa, na kuna baadhi ya watu wengine wanaumwa kwa kukauka na wanabebeshwa maradhi mengine. Unaweza ukaambiwa kwamba huyu amepata maambukizi haya na haya na haya, hajakuwa kwamba huyu mtu hajafanya kitu chochote, labda hajafanya zinaa, hajafanya, lakini anaambiwa ana hayo matatizo. Lakini hii ni sehemu ya watu wachache ambao wanawafanyia watu wazao vitimbi ili mradi kwamba waweze kuteseka. Sasa kumbe huu mti wa muhogo ama na majani yake ukichanganya na majani ya mbaazi ni sehemu ya kuweza kuharibu huo ubaya. Lakini haishii hapo. Kwa watu ambao wameharibiwa nyota yao, yaani kuna watu wengine wanakuwa wameharibiwa nyota yao, wanafanya biashara, wanafanya kazi, mahusiano yao yanaharibika, kazi zake zinaharibika, hata akitaka kufanya kazi nyingine zozote hayaendi vizuri, kwa sababu tu mtu kaamua kuvuruga mipango yake ya maisha. Sasa ukichukua majani haya tunazungumzia ya muhogo, tukachukua na magome ya muhogo, tukachukua na majani ya mbaazi, tukakausha na tukatwanga pamoja, ukiweka kwenye maji ukioga, basi una nafasi kubwa kuweza kuondoa kile kiza ama ule usiku. Sasa kwenye kuoga tunalazimika baadhi ya vitu vingine kuto kuviweka kwa sababu tu, lakini kuna baadhi ya vitu vingine inatakiwa uviweke, ambavyo inatakiwa uweke Albert Nux, unaweza ukaweka na nyota jaa, unaweka kiti cha pweza, vitu vingi unachanganya humo, lakini pia unaweka na water rose. Sasa hivi vitu vingine tumevizungumzia, lakini kuna baadhi ya vitu vingine hatuwezi kuviweka kwa sababu maalum. Sasa akikoga muhusika anarudi kwenye hali ya kawaida na biashara yake inakwenda vizuri, na kila kitu ambacho anaona kwamba kilikuwa kimestaki kinakaa sawa. Sasa leo niliona kwamba wacha nizungumzie namna ya kuweza kuneutralize ubaya kwa kutumia mimea yetu ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana miongoni mwa watu mipango yako imeharibika na unatamani kuitatua hiyo mipango ambayo imeharibika, ama kuna ambao wanakufuatilia mipango yako, jua wazi kwamba tuna uwezo wa kuweza kukusaidia, na ili kuweza kukusaidia unaweza ukatupigia namba yetu, ni unaanza na alama kujumlisha 255 745900600. Na kukumbusha tu kwamba mimi ni mtaalamu wa tiba mimea, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Nakushukuru sana kuangalia kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nakushukuru kuweza kuangalia na vipindi vyetu vingine kupitia channel zetu zingine kama Mandai TV, Instagram Mandai, Mtaalamu Mandai, ili kuweza kupata mafundisho mbalimbali. Nikutakie siku njema, lakini pia narudia tena nikutakia afya njema. Bye bye.